Amani za Rahmani, kudra zake Manani na ulinzi wake Qahari uwe juu yako mpendwa mtazamaji popote pale ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amepiga simu binti mmoja kwa mashekhe wakubwa kabisa akiwa anashtakia hali yake, kwa sababu yeye alikuwa anasali qiyam usiku na akifunga mchana kwa muda wa miaka 4 kwa malengo ya kumwomba Allah dua za moyoni, ili Allah subhanahu wa ta'ala ajalie binamu yake mtoto wa baba yake mdogo aje kumposa binti huyu. Lakini kilichotokea baada ya ibada zote hizi na kufunga mchana na kusoma usiku, kijana huyu alikwenda kumposa binti mwingine ambaye sio yeye, bal alimposa binti ami yake mwingine ambaye yupo karibu kabisa na familia, kitu ambacho kilimpelekea binti huyu kughadhibika, kukasirika kwamba dua zote hizi, mambo yangu yote haya, baada ya kuomba dua zote hizi, huyu kijana amekwenda kumposa mwingine ambaye sio mimi. Washekhe akamjibu na kumwambia hivi: jibu la swali lako lipo katika aya ya 11 katika Surat Al-Hajj. Allah mtukufu asema nini? Wa minan nasi man ya'budillaha ala harf, wapo miongoni mwa watu ambao wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala ukingoni. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, anapopatwa na jambo la kheri basi hutulia kwao, hutua. Wa in asabathu fitna, anapopatwa na shari au na ubaya, inqalaba ala wajhihi, hugeuza uso wake. Aliko msikitini amekuwa baa, alikuwa anafunga, yupo sasa hivi anakunywa pombe. Khasira dunya wal akhira, amepata khasara ya dunia na akhira. Ala dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndiyo khasara iliyokuwa kubwa kabisa. Unajua nini maana yake? Kwa maana ya haraka haraka, maana yake ala harfin, ukingoni, kwamba vile unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukinipa nitaabudia, usiponipa na acha ibada. Kama vile unamshurutisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada ambazo unazomfanyia, ili uendelee lazima ewe Allah unipe kadha, unifanyie kadha, nipate. Bal huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanapata mtihani au wananyimwa na Allah katika wakati unafanya ibada, ukasema kwa nini mimi nafanya ibada na huku napata mitihani na huku nanyimwa? Hawa ndio wale wale ambao wa minan nasi man ya'budillaha ala harfin, wapo miongoni mwa watu ambao wanamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa masharti, ukingoni. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, anapata khairi huwepo msikitini, hufunga Jumatatu na Alhamisi. Wa in asabathu fitna, anapata fitna au mtihani katika ibada hiyo au wakati anafanya ibada, inqalaba ala wajhihi, hugeuza, huzipa mgongo ibada hizo, hupa mgongo msikiti, hupa mgongo taa ya kutii wazazi. Khasira dunya wal akhirah, pata khasara ya dunia, mke hajampata, pesa hajazipata, na akhir anakwenda kupata adhabu. Ala dhalika huwa al-khusran. Lakini pia wapendwa watazamaji, zipo aina nzuri kabisa ambazo utazisikia sasa hivi insha Allahu taala. Kisa cha Abu Muhammad. Abu Muhammad, wapendwa watazamaji, ametoka siku moja kwenda sokoni kwa sababu ya kununua kondoo. Alipofika huko na kumnunua huyo kondoo na kwenda kumpakia katika gari, na wakati ndio anamfunga kamba, basi kondoo yule aliweza kukimbia. Abu Muhammad akaanza kumfukuza kondoo hadi kondoo huyo akatua mbele ya nyumba ya mlango wa mayatima. Kutoka mwanamke wa au mama wa mayatima hao katika nyumba hiyo, akamwona Abu Muhammad anahema akiwa amechoka, akiwa kondoo amesimama mbele ya mlango. Mama huyu kwa sababu alikuwa amezoea kuletewa sadaka na majirani, akiwa miongoni mwa majirani wao ni huyu Abu Muhammad. Basi mama huyu alimwambia, ewe Allah, mtakabalie Abu Muhammad sadaka ya kondoo huyu. Basi pale pale Abu Muhammad aliona siwezi kurudia nyuma na sadaka hii ambayo imekuja yenyewe katika nyumba ya mayatima. Kwa hivyo ewe mama wa mayatima, mchukue kondoo huyu akiwa ni sadaqa lillahi subhanahu wa ta'ala. Abu Muhammad huyu, wapendwa watazamaji, siku ya pili alikuwa na haja bado ya kununua kondoo, akaenda sokoni kwa sababu ya kununua kondoo. Alipofika huko akaona gari limejaa makondoo walionona, makondoo mashallah, wamenenepa sana, wamenona sana. Akaenda kuchagua kondoo alikuwa bora kuliko wale. Kumbe huyu mwenye kondoo alikuwa mwaka huo Allah mtukufu amemjalia kuzaliwa na kondoo wengi ambao haikutokea mwaka wowote ule kama kondoo wake walizaa kama mwaka huo. Sallu ala Muhammad. Basi kumbe huyu mtu muuzaji wa kondoo alikuwa ameweka nadhiri, ameapa kiapo, ametoa nadhiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakayenunua kondoo wa kwanza sokoni leo, basi kondoo huyu nitampa bure. Basi Abu Muhammad alipokuja pale akamwambia hivi, nimechagua kondoo yule pale ambaye aliyenona. Akasema huyu kondoo nimetoa nadhiri kwa Allah, nimeapa kiapo kwa Allah kwamba kondoo Huyu atakuwa ni atakayemnunua wa kwanza au atakayenunua kwanza kabisa leo sokoni kondoo, basi kondoo huyu atakuwa wake ni wa bure. Mwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kwa sababu muabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anastahiki ibada, sio kwa sababu akupe. Kumbuka daiman, wa minan nasi man ya'budillaha ala harfin, wapo miongoni mwa watu ambao wanamwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maslahi, ili akiwapa wataendelea, asipowapa wanasimamisha ibada. Fa in asabahu khairun tuma'anna bi, akipata khairi basi hutua kwayo au kwa hiyo khairi. Wa in asabathu fitna, anapata fitna ndani ya mtihani huo, au pamoja na ibada hizo apata mtihani. Inqalaba ala wajhihi, anageuza uso, anazipa mgongo ibada. Khasira dunya wal akhirah, amepata hasara ya dunia na akhira. Ala dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ni hasara iliyo wazi kabisa. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, tuwe wenye kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anastahiki ibada, sio kwa sababu atupe au kwa sababu ya maslaha ya dunia. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Na wapo watu miongoni mwa watu ambao wanamwambia Allah, tupe dunia, tupe dunia, akhira hawana chao, hawana fungu lao. Na wapo wanaosema rabbana atina, tuwe miongoni wao, sema insha Allah, rabbana atina fid dunya hasana, ewe Allah, ewe Mola wetu, tupe duniani yaliyo mema, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe mema, wa qina adhaban nar, na tuepushe moto wa jahannam. Muabudie Allah kwa sababu anastahili ibada, usimwabudie ili akupe. Mkono, kwani kumwabudia kwa hali hiyo atakupa ya dunia na akhira. Mkono kwa mkono hadi peponi.